Baada ya maneno kuwa mengi sana mtandaoni na taarifa nyingi ambazo zinaihusu klabu ya Simba juu ya aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa upande wa klabu ya Simba, nikiwa namzungumzia Haji Manara kuweza kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo, lakini pia kuona kama anaonewa kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Hatimaye ameweza kuondolewa rasmi sasa na kutokuwa tena katika idara hiyo ya habari, ingawa hatujapewa taarifa rasmi ya kwamba labda kuna kitengo kingine ambacho Manara atakuwepo baada ya hapo ama ni vipi, lakini nikukaribisha sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu juu ya taarifa rasmi ambayo wameitoa klabu ya Simba. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba leo kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram, wameamua kumteua mrithi wa Haji Manara ambaye ni Ezekiel Kamwaga, ambaye aliwahi kuwa msemaji na kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo kwa kipindi cha miezi miwili. Sasa kipindi hichi ambacho nadhani ulikuwa ukifuatilia sana kwenye sakata la Haji Manara na zile voice note zake ambazo alikuwa alizozituma kwa baadhi ya watu kama mwenyewe ambavyo alikuwa akisema na kusema kwamba klabu ya Simba pengine kuna watu ambao wanamsababishia yeye matatizo, yani wanamhujumu yeye kufikisha taarifa ambazo pengine haziko sawa kwa upande wake yeye, ambapo alikuwa pia akimtuhumu sana Barbara ambaye ni CEO wa klabu ya Simba na kusema kwamba Barbara amekuwa akimtengenezea mazingira mabaya yeye kuonekana yuko tofauti na klabu ya Simba. Of course, moja kati ya kitu ambacho alikuwa akililia sana, tunafahamu Haji Manara amekuwa akifanya kazi karibu sana na GSM na hao ni watu ambao wanaidhamini klabu ya Yanga. Sasa miongoni mwa kitu ambacho amekuwa akikiongelea ni kwamba Barbara amekuwa akimsema sana na kudhani ya kwamba yeye anaihujumu klabu ya Simba. Kitu ambacho pengine yeye kwa upande wake amekanusha na kusema kwamba hakuwa anafanya hicho kitu, ingawa ni mtu ambaye anafanya kazi na hao GSM. Lakini kwa taarifa ambayo imetolewa na Simba na kumchagua huyu Ezekiel Kamwaga ndani ya miezi miwili akihudumia katika hicho kitengo cha idara ya mawasiliano kama kaimu, alafu kwa muda wa miezi hiyo miwili watachagua tena mtu mwingine ama watatangaza sasa ni nani ambaye ataweza kuwa katika hiyo idara. Sasa pengine labda utakuwa unajiuliza na kuwa na mshangao sana na kushtuka kusema kwamba mbona imekuwa kama ghafla alafu wamemchagua huyu mtu na vitu kama hivyo. Lakini nikukumbushe tu ni kwamba nikutoe wasiwasi kwamba Kamwaga alikuwa ni kwa muda wa miaka 15 ni mtu ambaye amehudumia hii tasnia ya habari vizuri tu, ukiachilia kufanya kazi hapa nchini Tanzania, lakini pia amefanya kazi na vyombo vikubwa tu vya habari. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana uzoefu mzuri kwenye upande wa tasnia hii ya habari. Lakini pia kwenye swala zima la Simba ni kwamba ameihudumia pia Simba kwenye swala zima la nafasi ambayo alikuwa amepewa kama msemaji wa club, lakini pia na kuwa kaimu katibu wa Simba. Kwa hivyo nadhani anaifahamu Simba vizuri, yani kindakindaki. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kwa wewe ambaye unawaza labda kwa nini huyu ndiye amekuwa mrithi wa Haji Manara. Sasa kupitia taarifa ambayo wameitoa Simba, ninaweza nikakusomea hapa alafu ukasikiliza na wewe mwenyewe kama mshabiki wa timu ya Simba na ukaweza kuelewa vizuri. Wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anajijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi ya msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia Matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumia katika nafasi ya msemaji wa club. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wana Simba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tarehe 28 Julai 2021. Hii ndiyo taarifa rasmi kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Simba kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram. Wameweza kuweka hiyo taarifa na kusema ya kwamba wanamshukuru ndugu Haji Manara kwa kipindi chote ambacho ameihudumia klabu ya Simba, lakini pia ameweza kutoa maneno yake ya kutokuendelea na klabu hiyo ya Simba mbele ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini pia ametoa maneno mazuri ambayo hata wao yamewafurahisha. Kwa hivyo wameona waheshimu pia mawazo yake na kumtakia heri huko ambapo yeye anaendelea kufanya kazi. Though hatujafahamu kama ndio ameondoka kabisa kwenye klabu ya Simba ama ni vipi, tutafahamu kwa sababu Haji Manara mwenyewe pengine atatolea ufafanuzi juu ya haya maswala, ama wameongea vipi na Simba tutafahamu pia, kwa sababu ni taarifa official kabisa imeweza kutoka kwa klabu ya Simba. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akatakiwa aongeze neno lolote kutoka hapo, kwa sababu kila mtu ana mambo yake, si ndio eh? Sawa. Lakini kwa upande wa mashabiki sasa wa Simba, sasa sijui watakuwa wamelipokeaje hili swala, kwa sababu tunafahamu mbilinge mbilinge za Haji Manara. Haji Manara amekuwa ni mtu ambaye anaamsha zile za kweli, yani watu walikuwa wakisubiri kisikia mechi labda ya mtani, yani watu wanasubiria tu ataongea nini Bugatti, atawakera vipi, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuwakera sana. Hii itawachukua muda gani wana Simba kuweza kuzoea hii hali? Lakini siku zote watu wabaki tu kutambua kwamba pengine klabu ya Simba ni kubwa kuliko mtu, na hii ni kauli ambayo watu wameweza kuitumia muda mrefu sana. Kwa hivyo kama mambo yatakuwa hayaendi sawa kwa sababu ya mtu mmoja, pengine maamuzi magumu yanahitajika kutumika. Kwa hivyo kwa wewe mshabiki ambaye umekuwa ukilalamika ukifanyaje, nadhani bodi imekaa na imeelewa yale mambo ambayo ameyataka Haji Manara na kuomba kwamba yeye aweze kupumzika. Pengine bodi imemuelewa na kuona kwamba baada ya yote hayo tusije baadaye tukawa na mtu wa kumlaumu kama mtu mwenyewe alishataka kuondoka alafu watu mkamzuia. Baadaye sasa mambo yanavyokuja kuwa mabaya, msianze kusema tena oh, Haji alikuwa hivi, Haji alikuwa hivi, wakati aliomba kuondoka na nyinyi wenyewe mkawa mmemgomea. Kwa hivyo bodi ya Simba imeweza kufanya maamuzi na ni maamuzi ya kampuni. Of course kila kampuni hawawezi kuwa na mtu milele, kwa hivyo mambo mengine yanaweza kaendelea. Na Ezekiel Kamwaga ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye tasnia ya habari. Of course ndani ya miaka 15, ni umri kabisa wa mtoto huo. Nadhani anaifahamu vizuri pia Simba kwa sababu alishawahi kuwepo kwenye baadhi ya nafasi kama ambavyo Simba imeweza kutoa taarifa hiyo. Sasa wewe kama mwana Simba unaweza ukadrop comment yako hapo na ukaniambia umelichukuliaje na umepokeaje taarifa ya Haji Manara kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba. Unadhani ni wakati sahihi ama kulikuwa kuna haja ya kutulia chini na kusort out ili mambo yaweze kwenda sawa? Hapo ndipo kwenye upande wa comment unaweza ukaniambia, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Hivi ndivyo ambavyo na sign out. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.